Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwatakia radhi masahaba zake na ahlulbeit wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwezi wa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwezi wa kumfurahikia na kwa kumjua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzidisha mahaba baina yetu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndo kiumbe anayestahiki kupendwa zaidi kushinda kiumbe mwingine yeyote, bali haisihi imani ikiwa hujampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam inavyotakikana, mahaba ya juu zaidi. Lakini hauwezi ukampenda usiyemjua, na bila kujua wengine wanampenda kiasi gani, mapenzi yako pia hayawezi kuzidi. Lazima ujue ni nani ambaye kwamba unampenda na umfahamu na umwelewe kama walivyomwelewa viumbe wengine na wakampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na lazima utambue uwepo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, wa'lamu anna fikum rasulallah, jueni kuwa kati yenu yuko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa viumbe walitambua, na sisi pia tunafaa kutambua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko baina yetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith ambayo kwamba imepokewa na maulama, imepokewa na al-Imam Bukhari na Muslim, hadith ya Jabir, hadith vile vile ya Ali, hadith ya Nana Aisha, yote kuonyesha mafungamano ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na jiwe ambalo kwamba lilikuwa likimsalimia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Jabir radhiallahu anhu arda atuambia katika hadith Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inni la a'rifu hajaran bi Makka, mimi natambua jiwe liko Makka, lilikuwa likinitolea mimi salamu na kuniambia assalamu alayka ya Rasulullah kabla an ub'ath, kabla mimi hata kutumilizwa kuwa ni mtume. Na nyingi Sayyidina Ali asema kuwa tulitoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotumilizwa, tukapita pambizoni mwa Makka, hakuna jiwe wala mti isipokuwa lilikuwa likimwambia assalamu alayka ya Rasulullah. Hadithi zipo nyingi na faida tutakayopata tutakuja kuona hapa mbele kwa mafungamano ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na jiwe kama hili ambalo kwamba lilikuwa linamsalimia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka huu ni ulimwengu wa kushangaza, ulimwengu ambao kwamba twashangaa maswahaba waliishi vipi kwa kusikia jiwe la tamka, mti yamsalimia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulimwengu gani huu ambao kwamba walikuwa wakiishi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bila shaka ni ulimwengu wa mahaba na ulimwengu wa dhauq na hisia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao walipata kuona masahaba na kusikiza kwa masikio yao na wakapata kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtizamo wetu, hivi ni vitu ambavyo kwamba havizungumzi, ni vitu ambavyo kwamba ni non-living things, havina hisia, hazihisi, lakini zilipokaribiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zilipata hisia na zikapata kumsalimia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na zilitambua uwepo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kati yao, na zikawa zinamheshimu na kumsalimia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faida ambazo kwamba tunapata katika mafungamano kama hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na jiwe hili ambalo kwamba lilikuwa linamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza ni kuwa tutafakar na tupate kufikiria kiswa kama hichi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakisema wakati gani? Mtume tabaan Asema alikuwa anasalimiwa na jiwe pande ya Makka, lakini hichi kisu amekuja kukitoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Madina. Na tunajua kutoka kutumilizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni takriban zaidi ya miaka 10 Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo ahame aende Madina. Kumaanisha wakati anapoeleza kiswa kama hichi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ashakaa Madina zaidi ya miaka 20, ndo anawatolea maswahaba kiswa kama hichi. Kwa nini? Tujiulize, kuna faida gani Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kutuonyesha? Kuna nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kueleza maswahaba? Kwanza ni kuwa somo la kwanza ambalo kwamba tunalipata kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam awaeleze kichwa kama hichi ni kuwa swala na salamu ambazo kwamba unampelekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zinakuwa ni zenye kufika. Na pili, hazipotei swala na salamu kama hizi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kwa miaka ngapi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hasahau. Fikiria, jiwe lilimsalimia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya yeye kutumilizwa. Sayyidina Ali asema tulipokuwa tunazunguka Madina na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisalimiwa na jiwe. Kwanza ni kuwa swala na salamu zafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pili ni kuwa Mtume hasahau. Ikiwa hakusahau jiwe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam toka kabla yeye kutumilizwa, anakumbuka hichi kiswa na anawaelezea maswahaba akiwa yeye yuko Madina zaidi ya miaka 20. Ikiwa hakusahau jiwe, vipi atatusahau sisi wanadamu ambao kwamba tutamtumia swala na salamu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka alirudisha salamu. Yeye ndo anatuamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Muislamu mwenzako akikusalimia mrudishie ile salamu, ni wajibu. Kusalimiana ni sunna, lakini kurudisha ni wajibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuwa atatueleza jambo la wajib alafu ikuwe yeye mwenyewe akose kulifanya, lazima alirudisha salamu. Sasa taamal, ikiwa alirudisha salamu ya jiwe, itakuwa salamu ya binadamu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakosa kurudisha. Sasa ni tutambue na tujue siri ya kumsalimia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni faida ambayo kwamba tunatoka nayo katika kiswa kama hichi cha kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam au jiwe kumtumia salamu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa Mtume atahifadhi salamu yako. Na asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min muslima, hakuna katika Muislamu yoyote ambaye kwamba atanisalimia mimi isipokuwa Mwenyezi Mungu hufanya nini? Hurudisha ruhi yangu na namjibu ile salamu kwa kumtambua. Sasa tunapokithirisha sisi kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa katika mwezi mtukufu kama huu ambao kwamba tuko ndani yake wa kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakusahau jiwe kwa kumtolea salamu, akawa analikumbuka. Na wewe ukitaka kukumbukwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa katika siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba tutakuwa tumhitajia zaidi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, siri ni kuwa tumtumie salamu kwa sana, tumsalimie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, kwa wingi, apate kututambua na ili ibaki kwake salamu kama hii aihifadhi, ikiwa alihifadhia jiwe salamu na akawa atalikumbuka, na sisi bila shaka itakuwa ni yenye kubaki salamu kwake yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Risala ambapo kwamba tunatuma ni kuwa jiwe lau lingepewa uwezo wa kutuzungumzisha sisi, litueleze, mimi ni jiwe, sina hisia, gumu, lakini alipopita karibu na mimi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sikuweza kuvumilia kubaki katika hali yangu ya ujiwe na ugumu. Niliweza kupatwa na hisia na nikamtolea salamu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alipita tu. Kaif sisi ambapo kwamba Tunatajiwa sira yake, sisi ambao kwamba tunasoma sira yake, sisi ambao kwamba tunapata mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, twafaa tumswalie mara ngapi? Ikiwa jiwe lilitoka katika ulimwengu wake wa ugumu na kutojua na kutokusikia na kuwa katika non-living things, ikaingia katika hali ya mtu ambaye kwamba ako na uhai, ikawa litazungumza na kutuma salamu, basi sisi ni aula zaidi kwa kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutoke katika alam ya kumsahau Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukithirishe kumsalimia sana, na tutambue kuwa kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna siri ya kuwa hatokusahau Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndo faida ambayo kwamba tunapata katika kisa hichi cha jiwe kumtumia salamu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah tutakuwa ni wenye kukomea hapa, na katika kipindi kijacho tutakuwa ni wenye kueleza na kuendeleza mahaba ya viumbe kwa mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.